Haleluya! Mungu akubariki sana jioni hii njema na akuzidishie mema yake. Maana Mungu wakati unapokaa ndani yake vizuri, Biblia inasema Mungu atakubariki sana. Maana Biblia inasema sio wasikilizaji wa neno walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendaji wa neno. It's not the listeners who are righteous before God, but those who practice what they hear. Those who practice the word of God are the one who are righteous before God. Kwa hivyo ni wale watendaji wa neno ndio wenye haki mbele za Mungu. Na ndio maana Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo mstari wa, yani kwenye sura ya 2, Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Imekufa. It is dead. Faith without action is dead. So you have to practice the word of God. You see, the lawyers of this world, they practice law. And us who are saved have to practice the word of God, and the law of God, so that the Lord will manifest in us. Yani Mungu ataonekana na atajidhihirisha kwetu ili tupate baraka. Mungu ametupa neema ya kutusaidia katika maisha. Na ukisoma kwenye Biblia vizuri, utaona Mungu alimjali mwanadamu sana. Na Mungu alimpa mwanadamu fungu lake. Na hilo fungu utalipata kwenye kitabu cha Mhubiri 5, yani sura ya 5 na sura ya 6. Sura ya 5 kuanzia 18 pale kuendelea mbele. Soma hizo sura zote mbili, 5 na 6. Yaani fungu la mwanadamu ni kula ambalo alipewa na Mungu, kunywa na kufurahia matunda ya jasho anayotoa akifanya kazi. Hiyo ndio pesa sasa. Ile pesa unayopata ndio matunda ya kazi yako. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo, jua ya kwamba hilo fungu ambalo Mungu alikupa, Mungu alitaka ulifurahie vilivyo. Lakini watu wengi hata ingawa wana hilo fungu, haliwasaidii. Watu wengi wanakula na kunywa, lakini hawana amani. Watu wengi wanakula na kunywa, lakini hawana raha. They don't enjoy life. Do you know why? Kuna kitu cha nne ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili ya mwanadamu. Na ukisoma kwenye hiyo kitabu cha Mhubiri 11, Mhubiri hiyo 5, utaona kuna kitu cha nne ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili ya mwanadamu. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hicho kitu cha nne ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili ya mwanadamu ni karama. It's a gift from God. Na hiyo gift from God Mungu aliiweka katika mamlaka yake ili wale ambao watamwamini na wale ambao watamkubali ili atawale maisha yao, Mungu atawapa hiyo karama. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, unaweza ukawa una fungu la Mungu, Mungu alikupa, lakini ukawa haufurahii maisha. Na ukitaka maisha yako upate kuyafurahia, itabidi mpendwa uipate karama ya Mungu. Hiyo ndio tunaita neema, the grace. You need the grace of God. Na hiyo neema ndiyo huwa inasaidia mwanadamu anaweza kufurahia fungu lake mwenyewe. Maana pesa unayo ya kununua chakula, pesa unayo ya kinywaji, labda unakunywa maji ama unakunywa juice ama kinywaji chochote ambacho Mungu amekukubalia. Kitu cha tatu, una kazi nzuri, unapata pesa nzuri na unafurahia, kwa sababu hata ukienda mbele za watu ukisema I work, I'm a manager, I work in this company, You feel proud of yourself. But the truth of the matter is, you don't enjoy life. You can have a good life, but you don't enjoy your life. You can have a good car, a good house, but family imekuwa majaribu, watoto wanakuwa majaribu. Kwa nini na fungu lipo Mungu alikupa? Kwa nini hulifurahii? Kwa sababu hauna ile neema, neema ya Kristo. Kwa mujibu wa neno katika kitabu cha Tito 2 mstari wa 11, Biblia inasema neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imekwisha kutimia. Neema ya Kristo inayookoa wanadamu wote katika majaribu na matatizo na mahangaiko na kuhangaika kwako hapa duniani imetolewa bure na Mungu ilipata kukusaidia. Kwa hiyo mahali popote ulipo, itafute neema na uitafute sana, maana kama hutaipata, acha nikwambie mpendwa, maisha yako haiwezi kuwa mazuri. Utapata ile shida, hutapata maisha yako inakuwa na dosari. Hata kama una fungu lako nzuri na pesa unapata, kula unakula, kunywa unakunywa, unaweza ukatembea sehemu zozote unazotaka kwa sababu pesa.